Ni msiba ambayo watu huwa tunasema pengo lake halizibiki. Mimi nataka niseme staili yake ya kiuongozi imetusaidia sana Dar es Salaam kuweza kufikia yale ambayo tulitaka tuyapate, hasa katika masuala ya miundo mbinu.
Kuna wabunge wenye uzoefu, wenye ushawishi na kila namna, lakini hapa nikinukuu maelezo yako umesema kwamba mlikuwa mkimtuma mara nyingi. Kwa nini amekuwa yeye ndiye alikuwa mteule wenu kwenye kumtuma mara nyingi kuwafikishia baadhi ya majambo yenu?
Kuna mikutano mingine inahitaji yeye ende atuletee watu fulani, kwa mfano mawaziri. Hatuwezi sisi tuko karibu 15 hivi wabunge. Sasa tuende wote sitakuwa fujo, lazima mchaguane. Na katika kumchagua yeye alikuwa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo hata tukihitaji mawaziri, hata waziri gani hata kwenda atatuletea. Na katika majadiliano yale ambayo yanahitaji labda mtu mmoja, tunamtuma yeye anakwenda. Na ndio maana ya uongozi, tulimpa uongozi na ameutumikia uongozi.
Mara kadhaa katika hotuba na sifa ambazo watu wengi wamekuwa wakizitoa, wamesema ya kwamba alikuwa ni mwenye misimamo na mwenye kuzingatia kile ambacho hasa anakiamini. Hili kwa upande wako wewe ulipata kuli experience katika namna gani?
No, ni mtu mwenye misimamo, ni mtu anayeamini katika kile anachokiamini, lakini ni mtu mwenye kusikiliza. Huwa na nakumbuka ni mpatanishi vile vile, sio hicho tu, kwa sababu
Tumetuongezea sifa nyingine hapo, mpatanishi.
mimi kuna wakati ilikuwa moto sana katika mambo ambayo nikiona mtu ananionea mimi nakuja napanda naye. Sasa yeye amekuwa ni mtu mmoja katika watu ambao alikuwa akinituliza sana, kwa sababu alikuwa ni personal friend, alikuwa ni mtu tunaifahamiana, si tu kwenye ubunge, lakini tunafahamiana kama Faustin na Tarimba. Hivyo tulifanya naye kazi vizuri na ametusaidia. Kuna vitu vya kujifunza vingi kutoka kwake. Alibalance vizuri sana maisha yake, maisha ya nyumbani kama tulivyosikia kwa watoto, lakini maisha ya kidini. Alikuwa ni mmoja kati ya wanaoshiriki sana katika dini yake, lakini kazini kwake ni mtu mmoja muhudhuriaji sana wa vikao vya bunge na kamati. Hivyo tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake.
Nashukuru sana.
Asante.
Hongera kwa.